Kukuabudu Bwana, uinuliwe Bwana, kuabudu Bwana, moyo wangu uko wazi, uko wazi, kukuabudu Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Yahweh. Damu yako takatifu, neema yako Bwana ikawe nasi, Roho wako akatusaidie. Yesu, nakemea roho ya usingizi na hiyo roho yoyote inayokinzana na neno lako. Ninakemea uzito na uviringisha na kuutupa kuzimu. Ninaondoa kila roho ya kutokuelewana katika jina la Yesu Kristo. Ninaita neema yako na Roho wako wa uzima. Kila mkuu wa anga namdondosha na kumseta kuzimu na kumwangusha na kumwaibisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kanisa tabasamu. Haleluya, haleluya. Hosana, amen. Haleluya, Hosana, Hosana, amen. Haleluya, Hosana, amen. Haleluya, haleluya, Hosana, amen. Haleluya, Hosana, amen. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tukae huku tunatabasamu. Praise team, naomba mstari wote wa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Uamuzi, enough is enough. Sasa nitaenda kwa mganga. Unapokwenda kule, unapovalishwa lile vazi, nisikie, mara nyingi mganga anapokuingiza kwenye kilinge chake hakuachi hivi hivi, kuna nguo anakuvalisha. Na unapokuwepo pale kuna madhabahu unakanyaga. Utakapokanyaga pale umejisaini kwamba wewe ni wa kule. Wakati Kristo ananifundisha hili somo, akaniambia kawaambie watakatifu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kawaambie watakatifu kuna muunganiko katika vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna muunganiko katika vizazi vinne, na ndio maana anasema nitakipatiliza laana kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Na hapo hapo ukibarikiwa, anasema nitakubariki mpaka kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alikuwa anatoka siku moja vitani, akitoka kumkomboa Lutu, na njiani akakutana na mtu ambaye Biblia imemwelezea mwishoni kwamba he was a mysterious man. Biblia inasema mtu yule ni mtu mkuu sana, Melkizedeki. Ibrahim akatoa sehemu ya 10 ya pato lake. Kwa kufanya vile akawa amejitenga na roho za asili ya kwao za alipotoka kwa baba yake na mama yake. Alafu alipotoa vile, Biblia inasema kwa lile fungu alilotoa, kwa vile alipotoa sadaka kwa Melkizedeki, akawa amebarikiwa vizazi vyake vyote. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Ibrahim aliambiwa atapata descendants, atapata watoto wengi kama mchanga wa bahari, lakini haikutokea kirahisi. Unaweza ukawa umeokoka na una Roho Mtakatifu, lakini kupata amani kwako sio rahisi. Unaweza ukawa na Roho wa Mungu ndani, lakini wazazi waliopita waliwahi kusubmit kwa miungu fulani, na leo umekuwa muombaji. Kuna mtu nimemwacha nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Nasema najenga msingi wa somo. Nasema unaweza ukawa muombaji, lakini kuna vitu ambavyo wazazi walifanya huko nyuma, na shetani anasema tumwache aombe, mwache aokoke, lakini fedha hatashika. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, neno la Mungu lasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninawapatiliza maovu wale wanichukiao. Maana yake nini?
Wale wazazi, nisikilize, unapokaa hapo ulipo, babu yako watatu nyuma humjui. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua baba na babu yake yamkini, lakini yule wa nyuma yake humjui. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema anawapatiliza wana maovu ya babu zao. Ukisikia mpaka leo kuna vita bado katikati ya watakatifu, tunaomba, unasikia mtakatifu bado ana vita ya mizimu, sio kwa kuwa alitaka yeye. Wazazi walienda wakasubmit kwenye mizimu, wazazi walienda wakatoa sadaka kwenye makaburi, na kwa sababu ile wewe umekuja mjini umesema mimi am not connected, dini yangu mimi na dini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu na dini yangu mimi sitakuwepo huko, lakini unashangaa kila ndoto unayoota unaota kule ulipozaliwa. Unashangaa kila unaposonga mbele kuna kitu kinakurudisha kwenye point one. Sababu ni nini? Ni kwa sababu zile roho zina uhalali wa vinasaba vya ukoo. Sasa kuna kitu Mungu ametaka ukajifunze hapa. Hichi ni kitabu cha Kutoka cha pili mwanzoni mwa Biblia. Na anawapa maagizo, anasema msiabudu miungu mingine, lakini wana wa Israeli hawasikii mashauri ya Mungu. Wanaenda kwenye nchi ya ahadi, alafu wanaabudu miungu mingine. Walipoingia kwenye ile nchi, wakabeba na vinyago vya Waamori, watu ambao walikuwa majirani zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua vinyago vya jirani zao wakaanza kukaa navyo, na ghafla wakashangaa kuna aina fulani ya maisha inatokea. Yamkini wakati naendelea kufundisha utakaa utaevaluate, utasema kweli hii aina ya maisha imekuwa ikitokea. Kumbe labda wazazi wamekuwa wakiongozana na miungu ya Amori. Unaweza ukashangaa katikati ya kuomba unasikia kidole kinawasha, unavua hivi afu kinaacha kuwasha. Apewe sifa. Kumbe shetani anaweza akatumia uhalali wa waliopita kutorment maisha ya waliopo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautavijua hivi katika roho, Mungu ataendelea kukuletea watu wakuletea ujumbe na ndoto na vitu vingi mpaka ukaviondoe. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka vitakapoondoka hivyo vitu utashangaa maisha yanaprosper. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao wana Mungu sana, ambao unawajua, wengi wanakataa kwamba wanasema ukishaokoka yote yameisha. Nisikilize, kama ukiokoka yote yameisha, kwa nini bado unakuwa una hela? Kwa nini bado unakuwa maskini? Wakati Mungu anasema amekuja alete uzima kisha tuwe nao tele. Petro anamuuliza Yesu, nakufuata wewe nitapata nini? Anamwambia, mwanangu sikia, utapata mara 100 hapa duniani. Na ukisoma lile andiko vizuri, anamwambia mama utapata mara 100, baba utapata mara 100, mali utapata mara 100. Lakini kuna sehemu watu wengi wanairuka, inasema anaudhia na kukasirishwa kidogo pia utakupata mara 100. Hakusema umaskini, hakusema utapata na umaskini mara 100. Alisema umeacha baba, umeacha mama, umeacha mali, umeacha vingi, umenifuata mimi. Listen, utapata vyote mara 100 na udhia. Kuudhiwa ni tofauti na umaskini. Umaskini ni kudhalilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatamani ukaone sasa wana wa Israeli wamefika kwenye nchi yao, wamesettle. Walipofika kwenye nchi yao na kusettle, wakaanza kulima, hawavuni. Wana wa Israeli wakaanza kulima, wanalima zabibu, wanalima nafaka. Ikifika kipindi cha mavuno, anakuja mtu kabila linaitwa Midiani, anavuna yeye, anavuna na mifugo. Yaani anavuna vile vilivyopandwa, alafu analeta na mifugo, wanakula mpaka mabaki. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini uko hapa na wewe umeamua kumfuata Mungu, labda mzazi aliondoka huko na miungu ya Waamori, aliondoka na ile miungu, na alipoondoka nayo akasababisha shida kwako wewe ujue.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wiki iliyopita, hata sio muda mrefu, nilikwambia kuna kiongozi atatudisappoint, atawadisappoint followers wake. Bwana Yesu apewe sifa. With suicide. Wangapi wanakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Na mmeona kuna padri amejinyonga, si ndio? Nataka nikwambie, anayesimama mbele ili uweze kumsikiliza kwanza unampaga imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yule kiongozi ikiwa confirmed kwamba amejinyonga, wale wanaofuata chini hatutasikia habari zao. Ni automatic tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia kila wangapi waliomba kiuaminifu? Umeona? Wameomba watatu. Bwana Yesu apewe sifa. Let's keep on praying, kwa sababu Mungu akisema madhabahu hii sio ili itimie tushangilie. Hatufurahii kifo cha mwanadamu mwenzetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, ile roho ya suicide sasa hizi inapita kwenye ile hema yao yote. Ile roho inatembea na wanaweza wasijiue, lakini right now I'm telling you, many inside that tent they are dead inside. Wengi walio chini yake sasa hizi ndani yao wamekufa. Nisikilize mtakatifu wa Mungu. Mungu anatamani Mshinda mizimu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim alishinda roho ya kwao alipokutana na Melkizedeki. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alishambariki, lakini tumbo la Sara lilikuwa lina shida. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie kitendo kwamba umebarikiwa haimaanishi kwamba patakuwa pepesi. Kuna sehemu utapita utajuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu utaona unachelewa. Kuna sehemu utatamani umtengeneze Ishmaeli wako. Kwa sababu ya mizimu, kuna watu wameamua kumtengeneza Ishmaeli wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kutengeneza Ishmaeli nini? Ibrahim aliangalia umri akaona umri unaenda na Mungu ameniahidi baraka, akachukua msichana wake wa kazi akamzaa Ishmael. Don't make Ishmael because of delay. Nasema usimtengeneze Ishmael kwa sababu ya delay. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema usimtengeneze Ishmael. Wana wa Israeli wakaona kuna shida katikati yetu. Tuliambiwa Mungu wetu eti aliwahi kugawa bahari. Tuliambiwa Mungu wetu ni tajiri. Tuliambiwa Mungu wetu eti alishawahi kuongoza watu kwa nguzo ya moto. Hivi unaamini? Anaambia mimi siamini. Tulisikia matendo makuu kuhusu wewe. Tulisikia tulishawahi kupasua bahari kipindi cha Musa. Shida watakatifu wanalalamikaga tuliwahi kupasua bahari, mbona hufanyi kwangu? Shida ni Mungu wa Amori. Alisema katika kitabu cha Kutoka. Ukiangalia Biblia ya Kutoka ni mwanzoni kabisa, Waamuzi kinafuata. Ninapoongelea hapa nimeshafika Waamuzi sura ya 6. Gideon analaumu kama wewe ambavyo kuna kipindi unakaa unasema why me? Kwa nini kwenye interview nilifanya best kuliko wote? Kwa nini mimi na appear to be the best alafu the results are the worst? Gideon anafika mbele za Mungu, anamwambia Mungu, tulisikia matendo yako makuu kwapi? Tumefika hatua tunatengeneza mahandaki, inabidi tuvune kabla ya wakati, tufiche kwa ajili tu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tupate tu kidogo. Nimefika hatua mimi ambaye nilikuwa na uwezo wa kumiliki magari matatu, leo napanga chumba kimoja. Mungu uko wapi? Shida sio Mungu, shida ni Mungu wa Amori. Nasema shida ni mizimu. Mungu alishaongea mapema akasema watu wale waache mizimu, lakini wakaenda nayo. Naomba unifungulie Kutoka Waamuzi 6.
Neno la Bwana katika Waamuzi 6 mstari wa 7 mpaka 10, neno lasema, kisha ikawa hapo wana Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi ninawaleta nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nyinyi nchi yao. Kisha nilimwambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambao wanakaa.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri kidogo.
Yes.
Kwa nini napambana sana na swala la ndoa? Nimefika hatua sasa hizi kwenye ndoa na give up, natamani kuolewa, sitamani kuolewa. Kwa nini imefika hii hatua Mungu imekuwa kiasi hichi? Mungu anaambia, kumbuka mwanangu, niliwatoa Misri, nikawapeleka Kanaani kwa mkono wenye nguvu, nikafanya ishara, nikafanya ajabu. Lakini anakumbusha maneno aliyosema kwenye Kutoka. Anasema nikakwambia usimche Mungu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wengi wana hii kawaida, wakiwa kwenye kipindi cha uhitaji ama kitu chake kikiwa kwenye pointi ya kutaka kumachua, anakuwa mwombaji. Kuna vitu mmevibeba kutoka kule mlikotoka. Niliwaambia mniache yote na nitakapoingia huku nikawe Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna kitu lazima ukijue. Labda kisha kutokea kwenye familia yako. Unapotoa sadaka ya kiumbe kilicho hai, ukamwaga damu yake, umesujudu kwenye yule uliyemwagia damu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema unapochukua kiumbe hai ukachinja, alafu unaambiwa kwa sababu hii unaondoa mkosi, tunakuaga unaenda mjini. Actually mwili wako uko mjini, lakini roho yako iko pale ulipomwaga ile damu. You are submitting to who you give sacrifice to. Bwana Yesu asifiwe. Umesubmit kwa yule ambaye unamtolea sadaka. Umesubmit kwa yule ambaye ulimwagia damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika ibada zetu leo hatuwezi tukatoa sadaka kwa kumwaga damu. Maana damu ya Yesu ilishamwagika. Ilipomwagika akausubmitisha ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye akitoka kwenye ibada anaenda kuevaluate, kwa nini watoto wa kiume kwenye familia yetu wako vile? Anayejaribu kurise anakuwa temptation.
Bwana Yesu asifiwe. Mapambano yetu yameshushwa mpaka tumekuwa ni watu wa kutafuta kodi ili tuweze kulipa next month. Hayo sio maisha Mungu aliyotuumbia kwa jina la Yesu. Nasema hayo sio maisha tuliyoumbiwa. Tunapoutiisha mzimu chini na kuudondosha, watu wanaishi abundance Mungu aliyoitengeneza kwa jina la Yesu. Kuna vitu naviona nikikwambia najua unaweza ukashtuka, na ndio maana kila nikiwa naongea na watu nasikitika. Kwa sababu gani? Ninavyoviona ndani yake ni vikubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyoviona ni vikubwa, lakini anaambia mtumishi, niombee niweze tu kutoka hata kwenye ile nyumba pale nikapange hata nyingine, maana yule mama amekuwa kero. Leo watakatifu wameshushwa kwenye subjection ya umaskini ambao umepitiliza, life below the poverty line. Hayo sio maisha yetu kwa jina la Yesu. Nasema kwenye hii series ya kuushinda mzimu, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye series ya kuishinda mizimu, watu watainuka kwa ajabu sana kwa jina la Yesu. Kwenye series ya kushinda tabia za asili, unaweza ukasema mimi nikikua sitakuwa kama baba yangu fulani, lakini kama zile roho hautazishinda leo, unaweza ukashangaa ukakua ukastawi vile vile ukadondoka vile vile. Mtu mmoja akisujudu kwa mizimu. Ndio maana unabidi utengeneze awareness, kwa sababu saizi ninaomba mtu mmoja kwenye familia akisubmit kwenye mizimu ameingiza vizazi vinne kwenye maagano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anazaliwa, mitume wake watatu wanaandika vitabu from the theological point of view, wanamwandika kithiolojia, lakini mtu mmoja wa rohoni ambaye alikuwa anakaa nyikani, ambaye alikuwa amevaa singa za mbuzi, ambaye alikuwa anakula tu asali, Bwana Yesu asifiwe, anakaa nyikani, yeye alimuongelea Yesu from the spiritual point of view. Anasema huyu kijana ambaye mnamuona anapita saizi mtaani ameanza kugain momentum, anaitwa Yesu. Nadhani mmemsikia. Huyu sio kama Yesu mnavyofikiria. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Yohana anamtrace kutoka rohoni. Anasema huyu mtu sio mtu kama mnavyojua Yesu. Jesus is the son of Mary. Christ is the son of God. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia sasa the son of Mary ambaye anaitwa Jesus Christ is not just Jesus, alikuwa ni Logos of God. Yeye ni neno la Mungu. Sasa nataka niwafunulie zaidi. Anamwambia huyu neno mengi yote yaliyofanyika yasingefanyika isingekuwa yeye. Lakini utaangalia mbele kuna kitu akatrace mizimu, akatrace ancestors wa Yesu. Leo hii tumekuwa tuna kizazi cha watu sasa, kabila lile lile anataka afanikiwe na anafanikiwa in the name of Christianity. Nimeokoka, ya kale yamepita, hayajapita kirahisi. Ndio maana kuna siku unaliaga peke yako, unajifungia chumbani. Ndio maana kuna miezi inapita, you are alone, ndani yako tu unatamani kukaa peke yako, na kila ukiwaza unawaza mauti. Kila mtu akifa unapata hofu kubwa zaidi. Unaogopa wewe kuliko wale waliofiwa. Shida ni nini? Roho ya mauti inapataga kukanyaga ndani ya maisha ya mtu kupitia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu ni kinyume cha imani. Ukianza kuogopa una drive away imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza kuogopa una drive away imani. Ogopa sana mtu akikwambia leta sadaka ya kitu kilicho hai. Leta sadaka ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Leta jogoo mwekundu. Swala pale sio jogoo mwekundu, kwanza wanataka utii. Mungu aliye mbinguni anataka utii na shetani anataka utii wa instruction. Kuna mtu alikuwa Sinza hapo, nikamwombea kipindi fulani, alikuwa mlevi mno, akaacha pombe, akanipa ushuhuda, akaniambia sitamwacha Mungu. Kwa sababu gani? Mungu huyu hana hata masharti. Mungu wetu ni Mungu mnyenyekevu, ni Mungu mzuri. Nina rafiki yangu ni injinia, alikosea masharti kwenye madhabahu ya kichawi, akafa pale pale. Wanachotaka ni nini? Wanataka kutengeneza hofu waonekane wako serious. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu ambaye umeshawahi kuanzisha biashara yako, alafu ghafla ikafa, na licha tu ya kufa umekosa mpaka appetite ya ile biashara. Aliyekukosesha appetite ya ile biashara sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ule moto uliokuwa nao mwanzoni wakati inaanza. Kumbuka yale mahesabu uliyopiga vizuri. Ulikaa siku moja na karatasi na nini ukasema okay, sasa tutauza na Kwale, kimsingi Kwale yai moja ni 6,000. Unafanya hivi, unahesabu. Na afu nikishauza mayai 10, 6,000 mara 10, kuna mtu anajibu milioni 2. Bwana Yesu asifiwe. Unasema yes exactly. Alafu mnapiga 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 mnafunga pale chini. Ile amani uliyokuwa nayo mwanzo ndio amani ambayo Mungu alikupa ili uanze hiyo biashara. Nasema mwanzoni mwa biashara, mwanzoni mwa idea, ile hulka uliokuwa nayo ule ndio uungu. Lakini ile hali inayokuja baada ya miezi mitatu ikifa, unasema mimi kuku sifugi tena, bora nife. Sifugi tena.
Kila kitu unachofanya mimi kinashindikana. Ukitaka kuuza kuku, kuku anapanda bei. Ukisajili laini, laini zinakuwa hivi. Nisikilize mtakatifu, shetani akijua ukubwa wa madhara ulionayo kuzimu, anaweza akatorment daa nzima kwa ajili yako. Sijui kama naeleweka. Nasema shetani akijua nguvu ulionayo wewe, anaweza akaitorment daa nzima kwa ajili yako. Utakubaliana na mimi ukikumbuka habari za mwanampotevu. Nchi nzima inaingia kwenye janga la njaa, nchi nzima inaharibika kiuchumi. Sababu ni nini? Mungu anamfinya yule mtoto wa mwana mpotevu. Mungu anafinya yule ili yule kijana arudi ale na nguruwe. Mwisraeli kula na nguruwe ni disgrace, ni aibu kubwa sana, lakini analazimika akale na nguruwe ili akumbuke kwao. Kwa hiyo taifa zima limeingia kwenye njaa, anatafutwa the prodigal son. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha wanawake kiko ndani yako kinafurukuta. Siku kikija kutoka hapa, utaassemble wa mama wengi sana watarejoice. Kwa kadiri ya ukubwa wa hicho kitu, shetani anaendelea kufanya vita, na daraja la kutoka kuzimu shetani kuja duniani ni mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani apate ibada ya mwanadamu, anahitaji mzimu, anahitaji ancestor spirit, na ndio maana zinavalishwa sura za ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumetrace chanzo cha ukoo wetu sana mpaka tumejua wa kwanza kabisa. Mimi binafsi nimetrace chanzo cha ukoo wetu mpaka tumejua wa kwanza kabisa, na tunapambana kujitenga na ile tabia aliyokuwa nayo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Napambana kujitenga na ile asili aliyokuwa nayo yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kadiri ambavyo nitaendelea kushindana na ile kitu, inazidi kuwa mbali na mimi, nazidi kuwa wa kipekee yangu. Ninapoondoka baadaye, watu watasema kwenye ukoo wetu palitokea mchungaji wa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, kuna kitu lazima ukiangalie kwa jicho la tofauti. Mtume Paulo anafika Efeso. Alipofika Efeso nini kilitokea? Ilikuwa ni msimu mpya. Efeso inaenda kuwa mji wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika wakafanya ishara, wakamponya mtu, wanasema silver and gold I have not, what I have I give. Wakamshika kilema akapona. Watu wakaitana wakaambiana join, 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 join. Watu walipofika wakamname Paulo Zeu. Zeu ni nani? Zeu ni Mungu. Zeu ni mzimu ambao ulikuwa unaabudiwa. Paulo angekubali ile ibada, nisikilize sana. Paulo angekubali ile ibada kwamba Yesu mimi ni Zeu, maana watu walikuwa tayari kusujudu. Akamwambia, mbona mnafanya hivi, mnamkosea Mungu? Nyinyi mmemsulubisha Yesu, mmemsulubisha Masihi, alafu leo tumekuja sisi kwa jina la mliyemsulubisha, mnakuja mnatuita Zeu. Nisikieni basi, mimi sio Zeu wala mwenzangu sio Artemi. Artemi ni nani? Ni mungu wa kike wa Wahindi, ni mzimu wa Wahindi. Zeu ni mungu wa Waitalia. Kwa hiyo wakina Paulo wangekubali wakaanguka dhambini pale, leo kungekuwa kuna mzimu wa Paulo Zeu. Sijui kama naeleweka. Nasema hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 3, kasome yote. Na Artemi, Paulo alikuwa na nani? Na Yohana. Tuasifiwe. Na wengine wanakuwa na umri wa watoto wa mke wa kwanza. Sasa wanaotokea sasa hizi huwezi ukawa na wake 10 kwa maisha tunayoishi. Anakuwa na mke mmoja, lakini automatically unajikuta una masuria 10. Una masuria 9. Shida ni nini? Inakuwaje kijana anatamani kujitunza anashindwa? Anajikuta kweli yuko kwenye ndoa lakini he cannot settle mpaka awe na wanawake wengine nje 9. Sababu nini? Ile spirit ya mzazi imekuja huku imeleta polygamous spirit. Kule ilikuwa physical, huku inakuwa spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anataka ukashinde katika bustani kama Yesu alivyoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishinda kile kile Adamu alichokishindwa kwenye bustani. Huyu alishindia Edeni, huyu akashindia Getsemani. Na wewe ukashindia Getsemani yako kwa jina la Yesu. Nasema situation unayoiface ukashinde leo kwa jina la Yesu. Ibada hii tumeiombea, tumeomba na tukamwambia Mungu kila atakayekanyaga akaache kama kuna asili namfuatilia kwa jina la Yesu. What we have lost does not matter, but what is left to win. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tumepoteza, they don't matter, lakini we have a lot to win in Jesus name. Nasema kuna vitu tunatakiwa tuvishinde huku mbele kwa jina la Yesu. Usishangae kwenye familia ukakuta vijana ambao wana akili ni walevi kupita kiasi. Watoto wa kiume ambao wanaonekana angetulia huyo angekuwa mbali sana. Ghafla tunaanza kukwambia mimi sijisikii kuendelea na kazi. Mimi nilipa milioni 1,700,000. Ukisikia hivyo unapasuka moyo. Anaona milioni 1,700,000 ni ndogo. Ameiona ni kubwa, ameionaje? Ghafla anakuambia sitaki tu kazi, sitaki kuulizwa maswali.
Nitakuja niondoke msinione tena hapa nyumbani, sawa? Naomba nisiulizwe swali, nitakuja kuondoka msinione. Nisikie ziko familia za hivyo. Shida ni nini? Shida ni roho za mizimu, roho ambazo zinahakikisha watu wana rise lakini not to a certain level. Kuna watu watarise lakini wasifike level fulani. Kataa maisha ya kupata tu kodi mwisho wa mwezi kwa jina la Yesu. Nasema kila mmoja kataa maisha ya kupata tu kodi. Ukipigania kodi Mungu anashangaa, anasema I gave you the world my son. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nilikuwa nawaza kanisa kubwa ambalo nataka kulijenga nitapata wapi hela? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati naomba Kristo akanikumbusha, akaniambia Yusto, kumbuka kwamba jua limeizidi dunia ukubwa mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeiumba jua likawa kubwa mara 100 ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa ndio nishati yenye nguvu iliyo mbali kuliko zote na inatuangazia sayari zote nuru, anaweza kunijengea kanisa la milioni 800. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Alikuwa anaweza kusema liwepo hekalu la Suleiman likawepo, lakini hekalu la Suleiman aliliweka kwenye kichwa cha Suleimani. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia Daudi, kusanya matirio, mikono yako ina damu, wewe sitaki ujenge, wewe kusanya dhahabu. Daudi akawa anaenda na watandika wanyonge, alafu anaingia kwenye hazina zao. Zamani walikuwa wanapigana hivyo, unaingia kwenye taifa unawapiga, alafu unaingia kwenye hazina kama benki kuu, unakomba kila kitu. Daudi akafanya huo mchezo miaka 40, amekusanya dhahabu tani 80. Tani 80 ya dhahabu, kilo 80,000 za dhahabu. Daudi akazikusanya, alafu wakati anakufa, theologians wanasema Suleiman alikuwa na miaka 26. Akaambia, njoo chumbani kwangu mwanangu. Nasikia Absalom anatawala, nasikia kuna mtu mwingine anataka kutawala. Nikamwambia sijambariki wewe, nimekubariki wewe. Na ile dhahabu, msikilize Mungu atakavyosema. Miaka 7 na miezi 4, Biblia inasema haikusikiwa sauti ya nyundo. Suleiman akawa analijenga hekalu lenye dhahabu tani 80. Bwana Yesu apewe sifa. Hekalu ambalo lipo mpaka kesho. Najua watakatifu tutabarikiwa baada ya mizimu, tutaenda Israel, tutaenda kusali kwenye Jerusalem Temple. Hilo ndio ninaloliongelea. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema baada ya sisi kuinuliwa tutaenda kusali Jerusalem Temple. Ni hekalu ambalo Mungu alichukua soft copy akaweka kichwani. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, mzimu hautakushinda kwa jina la Yesu. Nasema tena, kuna vitu Mungu ameweka ndani yetu. I was so worried about my future. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa na wewe, you are so worried about your future. Unasema Mungu, nitajenga lini? Lini nitaondoka kwenye hii aibu? Nikukumbushe, Mungu ameumba jua kubwa mara 100 ya dunia. Aliyetengeneza hivyo anaweza kutengeneza ghorofa. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye alisema iwe nuru ikawa, anaweza kusema iwe nyumba ikawa kwa jina la Yesu. Anaposema iwe nyumba ikawa, inakuwepo ndani, kuitoa nje ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kuanza chochote ambacho kitasababisha liberty, lazima yaanze majuto. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kabla hakijaanza chochote ambacho ni liberty, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijawa mchungaji miaka 4 5 kabla ya hapo nilikuwa Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaokoka nilikuwa nawekea mikono wanafunzi wenzangu. Na kuna siku niliingia bandani nikaweka mikono juu ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoweka ile ufukuto ndani yangu, nikaingia kwenye banda la broiler nikawapiga mikono. Sasa leo tunaona umekuwa mtanashati na kuwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kipao kilikuwa kinalipuka ndani, nilikuwa sina wa kumwekea mkono, nikaweka juu ya broiler. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wana mdondo wanatingishika, wakaacha kutingishika. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kaja mtakatifu wa Mungu ambaye baada ya kumwekea mkono anaenda kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Kitu kilicho ndani yako kinaweza kikaanza kama upuzi, kinaweza kaanza kama unyenyekevu, kinaweza kuanza kama machozi, lakini haitawezekana hicho kitu kisitokee kwa jina la Yesu. Anasema ijapokawia ingojee. Akitoa panchi mnasikia mpaka chini. Ana upako na ana maombi, hana Biblia. Biblia inauzwa 12,000, hana 12,000. Lakini katika kumrudi, katika kumwambia kwamba hii poverty unayopambana nayo sio makusudi ya Mungu, alijaribu kudefend kwa maandiko. Ukidefend umaskini wako kwa maandiko, hatunakuacha. Sasa na mimi naenda kudefend point yangu kwa maandiko. Nabii wa Mungu alipakwa mafuta. Kuna nabii kwenye Biblia alipakwa mafuta na Mungu na kuonyesha kwamba he was mighty, alikuwa anafanya kazi na Elisha. Hauwezi ukatembea na Elisha kama hauna upako. Alikuwa ni nabii mwenye upako, mwenye nguvu za Mungu, alafu ana legacy nzuri, mpaka mke wake anaenda kwa Elisha anamwambia, kumbuka mume wangu alitumika na wewe kiuaminifu. Sasa leo amekuja kwa watoto wetu
Wanataka kuuza watoto. What a shame.
Kuambia watu kwamba mimi ni mzinzi, naomba mnisaidie. Maana ukishasimama hapo ukimwaga moto, watu wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakishapokea, you cannot tell them I am dying inside. Ndio maana tuna watumishi wa Mungu ambao wanaanguka na siku akiporomoka, watu wanasema hata fulani imekuwa hivi. Shida ni nini? Deep inside mafuta kapakwa kama huyu, lakini ndani yake mzimu unamtorment. Ukishakataa roho za asili ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona unasumbuliwa sana na tabia fulani, ni wewe, sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bwana mdogo mmoja yuko Nigeria na miaka 41 na hajaoa. Nilikuwa namuuliza Mungu inawezekanaje? Akaniambia ukiona yule hawezi na wewe utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukiona yule hawezi na wewe hutaweza. You can stay without sex. You can stay without maisha ambayo sio mazuri kama roho ya asili ikiondoka. Lakini leo tuna watu wakishafanya kitu kizuri ama kizuri kikikaribia, lazima nyumba yao itembelewe na ugomvi. Ili uone kwamba kazi mpya inakuja, lazima mwanze kwanza kugombana. Lazima kwanza mwanze ndani kuwa na mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Namjua mwana praise ambaye akiimba utukufu wa Mungu unashuka vibaya sana, lakini kesho yake lazima aumwe sana sana na kukaukiwa sauti. Akishaimba Jumapili utukufu unashuka mno, ana nguvu kwenye sauti yake wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akitoka pale, naambia kesho yake, ambia mtumishi, niombee, nile hii kitu naijua ninayo toka nilivyokuwa nyumbani. Nikishamaliza kuimba mwili mzima kama nimepigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? When they glorify God, kule kuzimu alarm zinagonga kwamba kwa hii utukufu atatoka, piga huo mwili. Akiamka kesho anasema sauti imekauka, mwili unauma, mpaka siku ya mazoezi ndo anatoka nje. Mpaka kichaguliwa inabidi anitumie message saa 7 usiku, man of God pray for me. Pray for me, kesho nasimama, najua kitakachotokea kesho kutwa. Kabla sijajua kuhusu mzimu, nikawa naomba, najua ni vita, retaliation. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni roho za mizimu zinahakikisha watu hawa rise above a certain level. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamecholewa hala kwamba kwenye familia yao hatatoka manager, kwenye familia yao hatatoka mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Anaambia mimi sio mtu tu, mimi ni mfalme. Mfalme wa ufalme gani? Salemu. Inaangaliwa Salemu kwenye dunia hayupo. Haleluya. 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 Biblia inasema kwa kikumi alichokitoa kwa yule, kwa sadaka aliyoitoa kwa yule, amebarikiwa mpaka mtu wa mwisho aliyeokoka duniani. Ndio maana yake. Nasema kwa sadaka ile, every Jewish is blessed in Jesus name. Anaposema Jewish sasa hivi, we are Jewish in the spirit in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. Maana we have the spirit of Jesus. Yesu akarudi kwa sura ya Yakobo, alafu akawa na wanafunzi 12. Maana yake nini? Hawakuwa watoto wa kuwazaa, lakini akawa anaonyesha kwamba watakaponiamini wanadamu, kila mtu wa kabila lolote, he can be a Jew in the spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka zinatembea kupitia fungu la 10 la mtu mmoja. Kwa sadaka yako nenda kaseme neno kwa jina la Yesu. Sema kama nilifungwa, ninatoa leo kwa damu ya Yesu. I set myself free in Jesus name. Muovu anafunga watu kwa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanishtua nikiambiwa Mungu akiniambia nitakuwa mchungaji ni kuhimiza sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, nikihimiza sadaka nitaonekanaje? Nisikilize, ikibidi kukufundisha kwamba watu wanatoka kwa sadaka, nitakufundisha watu wanatoka kwa sadaka kama amefungwa na sadaka. Na aliyefungwa kwa wili ni mtu gani? Ni yule ambaye anaenda kujidedicate mwenyewe. Wanaenda kwenye mwamba mkubwa, anakaa chini, anarap miguu, anavaa kaniki, alafu anasema nitakutumikia mpaka mwisho wa maisha yangu, na yoyote atakayezaliwa kwenye ukoo wangu ni wa kwako. Kanazaliwa kasista duka, anaanza kwenda Roman Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Kakitoka kule kakaenda kwa walokole, kakaenda popote, mizimu inashika alichosema babu. Babu alisema kila atakayezaliwa hapa ni wa kwenu. Ndio maana wakati wa kuomba kuna watu wanakwambia nasikia kidole kinawasha, mwingine anakwambia nasikia hivi, nasikia kitu kimevuka. Why? Kuna watu walideclare huko nyuma, I need security, nahitaji ulinzi. Kwa hiyo unajikabidhi. Hao walifungwaga kwa will. Lazima na wewe useme kwamba ninakutumikia Mungu, sitakuwa na mzimu kwa jina la Yesu. Nasema nimekuchagua kama babu alivyonichagua, walivyochaguana, na mimi nimekuchagua Mungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mimi nimeukataa mzimu kwa maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema mimi sitakuwa na mzimu kwa jina la Yesu. Okay, tulienda kufunguliwa kwa TB Joshua. Biblia nikawekwa mkono. Kama TB Joshua angekufa kabla sijaenda ingekuwaje? Ningekaa na mzimu milele? Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tungekaa na mzimu milele? Hapana.
Tunakataa kwa will, tunakataa kwa sadaka, tunakataa kwa damu. You have three options in Jesus name. Nasema una damu ya Yesu, nenda kakatae leo. Tuma damu ya Yesu kila sehemu unayojua kuna mauti kwenye familia. Nasema tuma damu ya Yesu. Nikupe ushuhuda, niliposafiri kwenda kuwekewa mkono, ikafika siku ya kuwekewa mkono ilikuwa ngumu. Tuliamka saa Jumamosi saa 7 usiku, tuna line ya kuingia kanisani mpaka kesho saa 5 usiku nawekewa mkono kwenye shati. Nikamwambia nilienda naye siondoki. Siondoki, Jumapili ijayo aniwekee mkono kwenye paji la uso, yani nyama ya mkono wake iguse. Kama sio hivyo siondoki. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo tukawekewa mkono kama nilivyosema hapa. Yeye akaondoka hajafunguka mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema yeye akaondoka hakutii, hakufunguka. Nisikilize mtakatifu, Mungu anaangalia tunavyovisema ndani. Nasema Mungu wetu anaangalia what we confess in the spirit. I am free, I am no longer a slave in Jesus name. Nasema enough is enough. Siwezi kukaa kwenye captivity kwa jina la Yesu. Nami nakutamkia mwisho umefika, you cannot stay in captivity in Jesus name. Na mwenzangu anatoka kwa kutamka, aliposema enough akatoka kwa jina la Yesu Kristo. Wengine watasema enough leo, wengine watasema enough kesho. Sema now enough is enough in Jesus name. Nasema sema imetosha sasa, imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu ya kutoe hapo. Mafuta yanaweza kukufundisha, ukafundishwe na Roho Mtakatifu. Simama. Bwana Yesu asifiwe. Simama tunapokwenda kuomba. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe. Tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza, haufananishwi. Haleluya. Sema haufananishwi. Sema tena, wewe ni Mungu, tuliza, haufananishwi Bwana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu, unafanya mambo wanadamu, unatoa faraja ambayo wanadamu, sema haufananishwi. Haleluya. Wewe tu, haufananishwi.
Zinazotokana na mizimu, zile roho za kupigwa nyumbani, zile roho za kupigwa na wazazi, zile roho ambazo baba na mama Na zimesafiri mpaka kwa watoto. Reteshetereboshatarabasata retetetetetetete rabashatarabasata retetetetetete. Kataa hiyo roho ya hasara inayosababishwa na mzimu. Kataa hiyo roho iliyofilisi huduma yako. Kataa hiyo roho. Naona watumishi wa Mungu wakubwa. Ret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 e Hilo jicho, hilo jicho, hilo jicho la rohoni. Hilo jicho alolikamata, hilo jicho la rohoni, hilo jicho la rohoni. Washa moto, mtu wa Mungu, rusha makombora kwenye mizimu. Piga hiyo mizimu, piga mizimu, piga mizimu, piga mizimu, piga mizimu. Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na moto wako, shuka na moto wako. Mizimu. Yes. Moto, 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 moto uachiwe, moto uachiwe, moto uachiwe, moto upite, moto upite, moto upite, pita, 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 pita. Kilichokamatwa kwenye madhabahu, ninakamata hicho kipawa, ninakamata hicho kipawa, ninarudisha kipawa, baada ya pote nakikamata, ninakileta mahali hapa. Lokashi moto kwenye kipawa, moto kwenye kipawa kirudi, vipawa vilivyoibiwa, vipawa vilivyokamatwa, nyota kubwa. Vua hiyo pete, navua hizo pete, navua hizo pete, navua hizo pete, pete za majini lawama, pete za mapepo, pete za majini lawama, pete za uongo. Chomoka, chomoka, chomoka kwenye ndoa, toka kwenye ndoa. Fire, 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 fire. Moto wa Yesu waka, moto wa Yesu waka. Kazi kubwa, kazi kubwa.
Kama umekimbiza ndotoni, wakimbize kwenye maombi.
Waambie Yesu nawarushia makombora, Yesu nawarushia mabomu katika ulimwengu wa roho, Yesu nakata vichwa vyao. Tingisha, watingishe, watingishe, wakuokolewa.
Hakufunguliwa mpaka leo. Hapo nisaishe, ilimgharimu tena miaka 3 mbele, akarudi ndo akafunguliwa. Kitu unachotaka ukijue, miracle yako inaweza kuwa delayed na kufunguliwa kwako kunaweza kuwa delayed. Ilikuwa ni muda mrefu, ikamgharimu tena miaka 3 mbele kuja kufunguliwa. Ninachotaka kusema, watumishi wa Mungu wana vita.
Mchungaji ama mwalimu,
Naona walimu watatu wa nguvu sana. Mungu aliye hai, wakiwa wameweka mikono yao wazi. Walimu, naona walimu wa neno la Mungu, walimu wakubwa. Mimi ni mwalimu, wewe ni mwalimu. Yesu, naachilia nguvu za Mungu juu ya walimu. Kuna walimu na waona wanazuiwa kufanya huduma, wanazuiwa kufundisha hata status,
wanashindwa kusema kwamba mimi na utumishi ndani, lakini upo na ndani unasikia kuna utumishi. Yesu asipojijua kwenye ibada hii atajijua lini? Ninaachia nguvu zako sasa za kumtambulisha. Itika mwalimu, fire!
Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu ya walimu watatu. Prophetic. I see prophets.
I see mighty prophets in the name of Jesus. Una utumishi juu yako, una utumishi juu yako. Yesu, ninaona watu wenye roho za kinabii wakisema neno linakuwa.
Rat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 a. Prophetic mantle, prophetic mantle, passing on the mantle, passing on the mantle. Tunapitisha hilo joo, hilo joo litoke mtu mmoja kwenda mwingine, hilo joo la utumishi.
Kuliko watu wengine.
Yesu, naachilia mafuta, mafuta ya kufanya upya. Moto, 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 moto. Fire, fire, fire. That spirit of death, ile roho ya mauti, ile roho ya mauti. Fire, fire. Holy Ghost. Mko wengi nawaona. Haya, ile roho haiwezi kuachiwa, haiwezi kuzuiwa, haiwezi kuzuiwa, haiwezi kuzuiwa. Watumishi wa Mungu, itika, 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 itika. Hautaweza kukalia hicho kiti, hicho kiti kimewekwa moto. Rechechechechecheche. Kama umeitwa, kama umeitwa, kama umeitwa. Rechechechechecheche. Watumishi, pon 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 pon. Nasikia moto juu ya watumishi. Ratatatatatatatata. Fire, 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 fire. Receive the mantle. Pokea huo upako, pokea huo upako. Rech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 e. Nasikia moto unashuka. Haya, kama mimi, kama mimi. Yesu, naachia nguvu za Roho Mtakatifu sasa. Haya, kama umeme, kama umeme, kama umeme, nguvu zishuke, nguvu za Mungu zishuke juu yao. Receive the baptism. Ubatizo, ubatizo, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto umeachiwa, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto. Rejesha, rema, rema, ria, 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 ria. Shata, sha, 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 shata, shata, ta, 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 shata, ta, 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 shata. Naona Biblia kwenye kifua chako, naona Biblia kwenye kifua cha huyo dada. Rechechechecheche, imefunguka hivi, inafunguka kurasa. Rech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 e, rechechechecheche. Naona kitu kikubwa sana, kitu kikubwa cha kimungu. Rejea. Fungua hilo tumbo, fungua hilo tumbo, fungua hilo tumbo. Moto upite kwenye tumbo, moto upite tumbo la kila mmoja. Ninakamata matumbo, ninakamata matumbo. Fire, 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 fire. Kata.
Joka, any spirit of python, kama kuna roho ya nyoka ipo kwenye ibada hii, kama kuna mzimu wa chatu, kama kuna mzimu ambao kabila zao wanaabudu majoka, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu kwenye joka. Ewe joka, ninakukata kichwa, ninakukata kichwa, ninakukata kichwa. Haya, upanga upite, upanga upite, upanga upite kule nyuma kabisa kwenye mlango.
Kata kwa moto, kamata upanga, kamata upanga, kata hicho kichwa cha nyoka, kata hilo nyoka, kata hilo nyoka, kata huo mzimu, kata huo mzimu, kata hilo nyoka, kata hilo nyoka, kata kwa moto, kata kwa moto, kata kwa moto, kata kwa moto,
Kata, kata, kata. Kata hicho kichwa, kata hicho kichwa, kata hicho kichwa, kata, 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 kata. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa.
kata hilo nyoka, kata hilo nyoka, kwa damu ya Yesu, kata.
Kila mmoja. Nasema ninaachilia kufunguliwa kamili kwa damu ya Yesu. Kila aliyefungwa ninatamka kufunguliwa kamili kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zianze kuja juu yako. Kuna mtu atajazwa mafuta.
Wanakudhulumu mpaka ibada, wanakudhulumu mpaka ibada. Haya, moto, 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 moto mara saba. Yes! Fire, fire in the mighty name of Jesus.
Vua hizo pete kwa jina la Yesu. Vua hizo pete kwa jina la Yesu. Vua kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwenye pete, moto kwenye pete, moto kwenye hizo pete, moto kwenye hizo pete, moto kwenye hizo vidole. Wamekamata kazi yako, wamekamata kazi yako. Mrudishie kazi yake, mrudishie kazi yake. Ambaye anajua ni wakati wake, pokea. Nguvu Yahweh, haleluya, haleluya. Jesus Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ, Jehovah Shammah. Zidonga na ziwelale, ngome zimeanguka. Ruka ruka, turuke dakika moja. Ngome zimeanguka. Nasema mzimu umeanguka kwa jina la Yesu.
Zidonga na ziwelale, zidonga na ziwelale, zidonga na ziwelale, zidonga na ziwelale, zidonga na ziwelale.
Oh, zidonga, zidonga. Oh, zidonga, zidonga. Oh, zidonga, zidonga. Oh, zidonga na ziwelale. Oh, ngoma zimeanguka. Oh, ngoma zimeanguka. Oh, ngoma zimeanguka. Oh, ngoma zimeanguka. Oh, ngoma, ngoma. Oh, ngoma, oh, ngoma. Zimeanguka. Oh, ngoma na ziwelale.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah, victory, victory, hallelujah. Jesus conquered the devil. Hallelujah. Kama upo katikati yetu haujaokoka kwa Yesu, kuna raha sana. Kama uliokoka ukarudi nyuma kwa Yesu, patamu sana. Tunakukaribisha mbele, hii inaitwa.